Umesahau shetani yuko mawindoni, wewe zemba ni wewe. Umesahau shetani yuko mawindoni. Ukiambiwa soma neno na kwa huwezi kabisa, ukielezwa kuhubiri wewe unakimbia kabisa. Ukiambiwa soma neno na kwa huwezi kabisa, ukielezwa kuhubiri wewe unakimbia kabisa. Haya, beba silaha, tuingie vitani. Vita ambavyo ni kali, tena tukapambane. Haya, beba silaha, tuingie vitani. Vita ambavyo ni kali, tena tukapambane. Acha kulala mpendwa, kubweteka na kuzubaa kanisani. Acha kulala mpendwa wewe, kubweteka na kuzubaa kanisani. Shetani bado hajafa, akuwinda akumalize wewe. Shetani bado hajafa, akuwinda akumalize wewe. Jua kinga yako moja ndugu ni maombi. Jua kinga yako moja ni maombi.
Shikilia hapo hapo. Tukiomba sana
Wa kuabudiwa, utukufu na heshima na wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni
Hallelujah.
Hii kuwakaribisha watu wote kwenye kongamano letu la maombi na maombezi ambalo linaanza leo au tumeanza leo na tutakuwa nalo mpaka Jumapili. Kwa hiyo karibuni, karibuni pande nne zote za dunia. Tutawaombea wale ambao tunawaona live, tutawaombea mitandaoni, tutawaombea wenye shida. Tunamwamini nguvu ya Mungu iliyoko hapa itagusa watu katika mataifa yote. Na tayari kuna watu ambao wameona tangazo mitandaoni, wananitumia ujumbe, wanasema tutafanyaje mama, tutapataje na sisi? Nikamwambia msijali, mtatupata mitandaoni YouTube, kiandika tu Monicah Mbaraka ukasubscribe, ujumbe wote utaupata, na Mungu anayeponya hapa atakuponya popote pale ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo niombe kwamba kila mmoja atarajie kupokea muujiza kutoka kwa Bwana. Nina uhakika na huyu Mungu ninayekuhubiria. Yeye ni Kristo, yeye ni Bwana, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Tena Biblia inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ina maana kama aliponya wakati ule, na leo anaponya na kesho ataponya. Haleluya! Kwa hiyo naomba ukae mkao wa kutarajia kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Wakati Bwana ameniokoa, ninakwambia nina uhakika na huyu Kristo naye kuhubiri, kwa sababu mimi mwenyewe amenitendea mambo mengi makubwa, ameniponya. Kuna siku alishuka akanifanyia operation ya moyo mwenyewe na mambo mengine mengi sana. Kristo sina muda sana wa kuyaeleza, lakini nakwambia Yesu anaponya. Haitoshi, aliniponya ugonjwa wa figo. Haitoshi, aliniponya. Yaani Yesu ameniponya mambo ambayo hayatibiki hospitalini. Mojawapo ni ugonjwa wa dhambi. Ugonjwa wa dhambi hauna tiba, hauna sindano, hauna kidonge, lakini Kristo Yesu ni dokta, ni daktari, ni specialisti wa ajabu. Wakati Bwana ameniokoa, nikamwambia Kristo hivi, nikamwambia mimi sitaki kutumikia Mungu wa historia. Eti aliponya, leo hawezi kuponya. Aliokoa, leo hawezi kuokoa. Hapana. Hapana. Yeye ni yeye yule wa jana na leo na hata milele. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye kongamano hili. Hebu andaa moyo wako na mawazo yako ili Kristo akutane na wewe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana. Hebu fungua kitabu cha Isaya. Tuanze maandiko matakatifu pale. Ujumbe wetu wa siku ya leo ya kwanza ya kongamano ambayo tunajiweka wakfu na tunajiweka wakfu kwa Bwana na kumuita Kristo awe mdhamini, awe mambo yote kwenye kongamano hili. Yaani shauku ya moyo wangu umuone Yesu, nimuone Yesu. Shauku ya moyo wangu kila mtu asibaki kama alivyoingia.